Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe sana. Kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, basi hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata information zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Tumekuwa tukisikia kwa kipindi kirefu sasa kumekuwa kuna tatizo la panya road katika baadhi ya maeneo hapa jijini Dar es Salaam, na leo basi tukapata taarifa kwamba katika eneo la Nyantila Kitunda kuna panya road wamevamia na kuleta athari katika baadhi ya maeneo. Na hapa niko na baadhi ya wakazi ambao wanakaa katika eneo hili na watasaidiana nami basi kunipeleka katika baadhi ya nyumba ambazo wamepata madhara, na tutaongea nao mawili matatu jinsi ambavyo tukio lilitokea, hatua walizochukua na mpaka sasa hivi hali ikoje.
Mimi naitwa Jeremia Kimoto, nafanya kazi kwa baraza la kata. Tuko kwenye shughuli kushughulikia matatizo ya wananchi, nikarudi kaja nikaingia chumbani kwangu nikalala kwa saa 2, saa 2:30 nasubiri chakula nile. Ifika saa 3 watoto wakasikia kelele, wakuja kuniamsha. Kabla hawajaniamsha tayari mtu ameshaingia ndani. Wakaja wakachukua skrini hapa, wakachukua na simu ya binti wangu ambaye anataka kuolewa. Sasa asubuhi yake akambeba hii skrini tunaenda nayo huko na simu, kwa sababu tumefuatilia vikawa vimeanguka huko, tukabeba tukapita kwa mwenyekiti wa sungusungu. Na mimi nimo humo humo sungusungu. Sasa nikasema jamani, mimi sasa hivi siwezi kulinda kwa sababu nafuatilia mambo ya michango. Nikawa napumzika. So watu wamekuja wamechukua ile screen, imeondoka. Polisi wakaniambia asubuhi utakuja kufanya nini? Watakufuatilia hii simu kwa sababu umetuambia ni ina hela. Utakuja kuchukua hizo hela utoe. Mama mke yako aende hospitalini. Mama kakatwa panga. Mpaka sasa hivi hajatibiwa. Sasa wanamzungusha pale, wanamzungusha hata ataendaje hospitalini? Na ile ziko kwenye simu. Kila akienda kwa mpelelezi wa kesi anaambia hayupo. Amekuja rasio hapa, nikamuelewesha. Bwana nenda pale kuna simu ina hela. Mtoto wangu anatakiwa aende, mama aende hospitalini. Sasa mke wangu anasema mimi niko njiani narudi, nimeona nisungusha hapa, sio nataka kitu gani? Kwa narudi njiani hapo. Sasa sina hela nyingine kuna nini? Sasa nilikuwa na pesa hapa, nilikuwa napumzika nimeweka hapa hela. Shilingi 20,000. Ningempa aende na hospitalini. Sasa jamaa wakamchukua na simu. Sasa mimi nitaanzaje? Hii sasa ni wao nani?
Waliochukua simu ni wakina nani? Panya road.
Lakini bado kuifuatilia. Bali sasa wakapigwa hapa na askari moja, askari jeshi, wakatupa ile skrini na simu.
Na simu.
Kwa hiyo simu hiyo imepatikana iko polisi.
Iko polisi.
Sasa polisi kwa nini waing'ang'anie? Wanipe hata mtoto wangu mke wangu aende hospitalini. Kwa nini napiga simu sasa ananiambia mimi narudi, naona ananizungusha. Sasa tutafanyaje kazi na jeshi la polisi natusumbua? Mimi na harusi ilikuwa tarehe 26. Hela ndizo hizo kwa simu, nitapata hiyo simu ni watu niweze kupiga hata simu kwa watu wanitolee michango.
Mara wale vijana walipoingia waliingia kwa kasi na kuanza kutuvamia na mapanga. Na mimi ni mmoja wapo ambao tayari nilikuwa nishapigwa panga katika hili sikio hili.
Wamekata.
Wamekata na nikabahatika kwenda kituo cha polisi nikatoa taarifa. Kabla hapo mapolisi walikuja mahali hapa na kutuandika andika ambao tulikuwa tumeshajeruhiwa, na baada hatua iliyofuatia tukaenda kituo kidogo cha polisi ambacho ni cha Kitunda, tukaandikiwa PF3 pale, tukaelekea kupatiwa matibabu ambayo ni kwenye zahanati ya Kitunda. Usiku huo. Kwa maana tukio lilipokuja kutokea, tukuweza kwa mimi binafsi kuweza kuwabaini ambao au kuwakamata sura kwa wale watu ambao waliohusika na ile tukio. Kutokana na nini, wale jamaa waliingia kwa kasi na kuanza tupiga piga mapanga, dakika kwa tumfanyaje? Tumeshachanganyikiwa.
Na waliingia kama wangapi hivi kwenye banda?
Humo ndani nadhani kama 8 7 hivi, zaidi hata 8 waliingia humo na kuanza kufuka uvamizi huo.
Mr. Joseph Ngwatu, mimi ndio mwenyekiti wa shina namba 6, yani sehemu ambayo imefikwa na mkasa huu wa kuvamiwa na panya road. Ilikuwa ni usiku wa jana, ilikuwa tarehe 10 majira ya saa 4 usiku. Wakati mimi nikiwa nyumbani kwangu, tulikuwa tunafanya maombi wakati wa majira ya saa 4 na familia yangu.
Baadaye ndo tukapata taharuki, tukasikia kwamba kuna makelele kama vile watu wanagombana, na ilikuwa ni kwenye huu ukumbi ambapo wanaonyesha, ukumbi wa jirani na kwangu, ambapo wanaonyesha michezo ya mpira. Sasa tukawa tunajaribu kuulizana, inawezekana watu wanagombana kwenye hilo banda la mpira au vipi? Sasa sababu tulikuwa tumekatisha maombi, tukawa tunajaribu kusikilizia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ndio baada ya kusikia sikia makelele kama vile watu wanagombana, alafu sikia kama mabati yanapigwa hivi. Baadaye nikawaambia ngojeni nitoke nje ili nijue kitu gani ambacho kinaendelea. Basi nilipotoka nikaja nikaanza kwanza kwa jirani yangu, ndio huyu bwana Kimoto hapa. Ndio nikakuta hiyo hali ambayo imetokea kwamba wamevamiwa na panya road, na nikaona jinsi uharibifu ulivyotokea. Nikaenda hapo kwenye banda la mpira nikakuta nako kuna uharibifu umetokea wa kuvunjiwa hiyo TV yake hapo inaonyeshea matangazo ya mpira. Baada ya hapo ikabidi nijiunge na wananchi wenzangu, tukaanza kufuatilia sasa nyendo za hawa jamaa baada ya kusikia kwamba wameelekea maeneo gani.
Banda langu mimi na banda la mpira, wakajeruhi wateja wangu, kapasua vifaa vyangu kama TV na amplifier. Baada ya hapo wakatawanyika. Tujafanikiwa kupata hata kuwafahamu, lakini kuna baadhi ya vijana tumefuatilia na tumewapata wamechukuliwa na jeshi la polisi.
Walikuja kuvamia vijana kama wangapi?
Idadi ni wanakuwa ni wengi, idadi ni wengi. Hatukuwa na namba kamili, lakini ni wengi.
Yaani wastani waliovamia kwa upande wangu pale nilivyokuwa nimedondoka ni walikuwa zaidi ya 6. Ila huku walikuwa zaidi ya 20 kwa sababu ndo walivamia ile banda la mpira lilikuwa na watu. Kwa wote waliwazuia humo ndani. Kwa sababu kuna wengine wamekatwa sikio, wengine wamekatwa mikono kama mimi. Hivyo wako wengi sana waliovamiwa na walioathirika.
Na wanapokuja wanakuwa wanasema wanataka nini?
Kikubwa wale watoto mimi nadhani wanataka vitu vidogo vidogo, yani hela, simu, kwa sababu hata TV nyingi zilizochukuliwa wengi wamezikuta njiani kwamba wamezitupa, wameshindwa kuzibeba kwa sababu wanaenda kwa spidi sana. Yaani wanatembea spidi kubwa mno.
Walichukua TV ngapi?
Walichukua wastani wa TV iliyochukuliwa hapa ni kubwa inchi 65, lakini walishindwa kuibeba, walishusha chini, walivyoona nzito wakaibamiza chini, kwa hiyo walivunja kioo kwa upande wa hapa. Ila zilizokamatwa kule chini ni 2 na simu moja walidondosha njiani.
Ulifanikiwa kuwaona sura, labda ni watu ambao unawafahamu au vipi?
Kwa upande wangu sikuweza kufanana hivyo kwa sababu nilikuwa nimedondoka. Leo hata kunyanyuka nyanyuka viatu pia nilivikimbia, niliviacha pale viatu vilivyotoka. Kwa hiyo maana yake nilijinusuru mtu mwenyewe kwa kukimbia. Napiga kelele lakini kila mtu aliingia uoga, alikuwa wengi washakimbia.
Hata hivyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amekanusha kuwa kundi hilo sio la panya road, akisema ni vijana walionyimwa michango kwa ajili ya kumzika mwenzao aliyeuawa na wananchi wenye hasira kali kwa madai ya wizi.
Kuna mwizi sio jana, kama siku 4 zilizopita alijaribu kuiba huku hali ya hewa, ni mtu wa kivule. Huyo mtu alijaribu kuiba akaingia nyumba ya watu, ana rekodi ya kihalifu, ni mwizi lakini anakaa kivule. Kwa hiyo wananchi wakati alipojaribu kuiba vitu vya ndani wakamshambulia, akaondoka akaenda kwa mama yake, anakaa na mama yake, nadhani baba yake ile walitengana, walishafariki. Akapelekwa hospitali, day 1 yuko kule, day 2 yuko kule, day 3 kwa maana ya jana akafariki. Kwa hiyo ni kijana ambaye anaishi na vijana wenzake. Kwa hiyo miongoni mwa vijana wenzake pia ni wahalifu na wengine ni wa kawaida. Kwa hiyo jana mchana kilichofanyika, watu wakawa wanajaribu, yani yale makundi yale ya watu wema na wahalifu, kwa sababu kwenye mtaa mnajuana, wakawa wanachangisha pesa kwamba za kurani ule msiba. Kwa hiyo wale vijana wakawa na face resistance ya michango, lakini wale vijana miongoni mwao wakasema sisi tuta revenge hii, kwa nini mumuue mwenzetu? Jioni ilivyofika, wakawa wamemaki nyumba ambazo waliface resistance, zile nyumba ambazo walikuwa wakifika wanapewa criticism. Jioni ilipofika, watu kama watano hivi wakaenda kwenye zile nyumba wakasema mtatupa hela, mtupe hela. Watu wakataka kuchukua simu za wale watu kwa nguvu na TV. Maisha ya kibabe kwamba sasa sisi tunachukua hiki. Kwa hiyo hao wakataka Kuchukua kwa nguvu, hao wakataka kuwashambulia na hao wakataka kuwashambulia. Of course kuna watu kama wanne wakawa wameumia, lakini wakati wale wanataka kuchukua zile properties kwa nguvu. Na polisi tulikuwa na doria sana, yani jana maeneo yote mengi tulikuwa na doria sana. Watu wakapiga simu bana, kuna watu yani kama kawaida. Sasa hiyo tafutani ikawa imetokea, polisi tukaitwa, tukawaambia wamepita hapa, wameenda huku, tukawafuatilia, tukakamata lile kundi na daftari lile la kuchangisha, tukawakamata wale vijana na daftari la kuchangisha na zile TV walizojaribu kuzichukua kwa nguvu. Kwa hiyo wote tumetupa ndani, wako kituo cha polisi Stakishari. Na huyo mtu walikuwa azikwe leo, nadhani wameahirisha kuzika, wamesema watamzika kesho. Wengi wanaoingia kwenye hivi haya matukio ni wale ambao walikuwa wengine wamemaliza adhabu zao magereza, na vijana wengine ambao tu wanashawishika kuungana na hawa ambao wamemaliza adhabu zao, wakikaa kwenye makundi wanafundishana matendo mabaya baada ya kuvuta bangi. Ndio maana unaona vijiwe vingi vya bangi tunavivuruga ili wasipate fursa ya kukutana. Sasa hivi baada ya kwenda maeneo mbalimbali, sasa hivi wamefika 41.